Mzee Mashoto, naomba umwambie huyu house girl kwamba haiwezekani.
Naam. Wewe kijana unanichanganya. Hebu malizia sentence. Kisichowezekana ni nini? Kwa nini unaongea nusu nusu?
This house girl says she's pregnant.
Sasa where is the problem?
The problem is I only slept with her once, Mzee Mashoto. Mara moja tu, haiwezekani.
How many times unadhani ingetoshea kwa mwanamke kuwa pregnant?
I don't know, maybe after a year or two. But not like this, Mzee Mashoto. Mara moja tu. Ndio maana mimi namwambia huyu mwanamke kwamba hiyo mimba itakuwa ni ya yule jamaa wake wa kila siku.
Mama, huo ujauzito ni wa nani?
Be, ni ujauzito wake.
Wa kwake.
Ndiyo Mzee Mashoto. Hii mimba ni wake Mzee Mashoto.
Na mlikutana mara ngapi?
Mara moja tu. Ndiyo.
Mara moja. Sasa kwa nini mwenzio anasema sio ya kwake na anasema una bwana mwingine?
Hapana. Mzee Mashoto, mimi nimefanya kazi kwao siku nyingi sana. Mimi waga sina hofu kabisa. Na ndapo nikiwa nimetoka, huwa ninatoka nikiwa aidha na watoto au na mama. Alafu siku pekee ambayo inahesabika kama ofu ni siku ambayo tunaenda kanisani na huwa tunaenda na familia nzima.
Ah, okay. Kijana, ya kweli haya?
Ni kweli, lakini sio mimi.
Sasa kama sio wewe ni nani sasa unataka kusema ni mimi?
Sijui.
God, what is this now? Sasa hebu niambie, utamuoa au itakuwaje sasa?
Hapana.
Why not? Na umeshamtia ujauzito huyo.
Mimi nimemleta hapa ili tuhakikishe kama ni ya kwangu tukafanya abortion.
Kizazi cha nyoka uliyelaaniwa. Ha! Kama una hela sana wewe, si ungenunua kondomu uitumie kama kinga? Eh? Au unadhani hizi kinga zimeletwa kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya ukimwi, ya virusi vya ukimwi na mengine ya zinaa?
Hayo magonjwa babu hana.
Ah.
Home mom and daddy hupima familia nzima kila tu baada ya muda na mpaka house girl.
Good for your parents, bad for you. Kwa nini hukutumia kinga wakati TV zinatangaza, redio zinatangaza na zimezagaa kila kona?
Kwani hizo kinga ndio zinazuia ujauzito?
Do. Kumbe you don't even know. In my day, wakati nimerudi kutoka majuu, kijiji kizima wanawake walikuwa wananipapatikia. Mashoto, Mashoto, eh? Wanapita huku Mashoto, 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 huyu kavuta huku, huyu kavuta, eh? Lakini nilikuwa sitetereki, sababu nilijua nini wataka. Nia yao ilikuwa ni kunitegeshea ili niwapeleke majuu.
Ah.
Mara moja moja sasa nilipokuwa nikipatwa na kiu, basi nilikuwa natumia kinga, japo walikuwa hawataki kabisa kabisa kabisa, wanasema hawawezi kula ndizi na maganda yake, lakini wakikataa na mimi nasema hewala si mzigo.
So babu ulikuwa ukiwaacha?
Ndiyo, tena untouched.
Do.
Maana nilikuwa nikiwashangaa wanavyoleta mzaha, mapozi na ujinga kwenye afya yangu. Wakati nimekula watoto wakali kama kina Toni Braxton. Nani huyu Jennifer Lopez?
Hadi huyo.
Sasa huyu tena ndo kipindi kile nimempokonya yule mwanamuziki wa Marekani yule alikuwa anafokafoka yule Puffy, Sean John Puff Daddy. Ah, na huyu nani huyu? Mariah Carey tena haka ndo kalikuwa ka sweet 16. Balaa lilikuja, sijui kama unawajua wewe. Balaa lilikuja.
Nawafahamu babu.
Unawafahamu? Balaa lilikuja pale ambapo nilianza kutoka na nani, Janet Jackson. Yule bwana, wale kaka zake wale walikuwa wanajiita Jackson 5, eh? Wewe huwezi kuwafahamu wewe.
Nawafahamu babu, naonaga kwenye TV.
Ah. Basi Jackson 5 wale ndo walikuwa hawanipendi kabisa, hasa Michael Jackson. Eh? Michael Jackson ndo alikuwa nitaki kabisa, alinisumbua, alinibania yule, rest in peace, lakini alinibania. Vijana wa sasa hivi mnasema kwa kweli. Sasa basi, Watoto wote hao niliowataja hapa, mimi nilipita nao na kinga, kwa sababu najielewa, wanajielewa. Je, ungekuwa wewe ndio mimi, wewe si ungerudishwa kwenye jeneza wewe?
Lakini babu, Kwani kinga ndio nini?
Oh. Unajua, muda wote huu nilikuwa natumia maneno ya kuficha ficha. Kama kinga, protection kwa lugha ya kigeni, kwa sababu niligundua ya kuwa wewe hujazoea kulisikia neno condom. Lakini hii yote mimi na walaumu wazazi, hawaongei na watoto wa kike wala wa kiume kuhusu umuhimu wa condoms, na hawawaelimishi na umuhimu wake kwa namna ambavyo inaweza kuzuia mimba zisizotarajiwa na kujikinga na maradhi yanayotokana na kujamiana. Lakini pia inachangia kupunguza watoto wanaolelewa na mzazi mmoja.
Sasa mzee, unatushaurije?
Mimi kitu ambacho naweza nikakushauri kijana wangu, kwanza kabisa uende ukaongee na wazazi, sawa? Lakini pia umuoe huyu binti wa watu.
Ah, mzee Mashoto, kweli unaweza kumuoa mwanamke kisa game ya kiboda?
Ah, game ya kibuda? Sasa hiyo game yako ya kibuda, kwa nini hukuvaa kondom ya kibuda?
Hapo nafikiri ni kweli wote tumekosa. Kiukweli mimi na familia yangu hatujawahi kuzungumzia hili. Natamani hata baba au mjomba angekuwa amewahi kunielezea juu ya hili. Nafikiri lisingetokea hili kosa.
You are very right, my son. Now it's right time kwa ndugu jamaa marafiki kuanza kuwafundisha watoto majumbani mwenu juu ya sexual reproductive health, kwa maana ya afya ya uzazi na umuhimu wa kutofanya tendo la ndoa before marriage. Na kama ikishindikana basi muwaelimishe juu ya matumizi ya condoms, kwa sababu hii itapelekea kupunguza wimbi la single mothers, single fathers. Pia itapunguza mimba zisizotarajiwa, bila kusahau watoto waishio kwenye mazingira magumu bila ya wazazi.
Sawa sawa mzee Mashoto. You know what? You are very bright.